Your day. Zishinde vivu na chovu za usingizi. Umeumbwa na ushindi, umeumbwa na uwezo ndani yako. Tamkia asubuhi yako imekuwa.
Shalom, Bwana Yesu asifiwe. Mpendwa mtazamaji popote ulipo, napenda kuchukua nafasi hii kukaribisha katika kipindi hiki cha Command Your Day hapa Chomozani. Siku ya leo utakuwa nami nabii wa Mungu Joshua BM, ambaye nitakufundisha neno la Mungu, lakini pia tutaomba pamoja kwa ajili ya utukufu wa Mungu. Na naomba wakati huu connect, wakati ambapo kipindi kinaendelea, najitahidi kusikiliza na kufuatilia kipindi hiki popote ulipo katika jina la Yesu Kristo. Basi tuombe ili tuweze kuendelea. Baba Mungu, katika jina la Yesu ninakubariki, ninakutukuza, ninakuinua. Ninasema asante kwa sababu ya wema wako na fadhili zako njema. Ni siku nyingine, wakati mwingine, majira mengine ambayo Bwana umeachilia neema na kibali wanao tupate kukusanyika mahali hapa kwa ajili ya utukufu wako, ili kupitia Command Your Day hapa Chomozani, injili yako ambayo ni uwezo wa Mungu uletao wokovu katika maisha ya kila aminie iweze kufikia kila mmoja kwa ajili ya utukufu wa jina lako. Adonai, nasema asante. Elohim, ninalibariki jina lako. Roho Mtakatifu ukanitumie kama chombo kunena neno lako la uzima. Bwana, ukawaguse wanaofuatilia na kusikiliza kipindi hiki na kutazama popote walipo. Neema yako na mkono wako Bwana ukawe juu yao. Katika jina la Yesu Kristo ninaomba na kuamini, amen. Mpendwa mtazamaji, nakukaribisha katika kipindi hiki tena kwa mara nyingine. Siku ya leo nitakwenda kuzungumzia somo ambalo ninaliita nimeumbwa ili nizae. Amen. Mwana wa Mungu, natamani uelewe na ujue ya kuwa umeumbwa ili uweze kuzaa. Wewe umetengenezwa katika hali ya kuzaa. Umetengenezwa katika hali ya kuzalisha. Glory to Jesus. Now, adui amegundua na anaelewa ya kuwa ukiendelea kuzaa na ukaendelea kuwa productive katika maisha yako, utastawi na utafikia kiwango ambacho hataweza kukuzuia tena wala kushindana na wewe. Glory to Jesus. Na kwa sababu hiyo anachokifanya, anahakikisha kanuni ya kuzaa inakufa kwenye maisha ya mtu. Kanuni ya kuzaa inapotea kwenye maisha ya mtu. Kwa unapoacha kuzaa, maana yake unakatika katika mfumo ambao Mungu anatumia kusupply knowledge, kusupply uwezesho ambao unamfanya mtu awe hai na awe imara, kwa sababu the more unazaa ndipo unapozidi kutengemaa na kuleta maana na kuonekana kuwa mtu ambaye unafanya kitu chenye msaada katika maisha ya mwili, lakini pia ambapo ni matokeo ya ufahamu wa rohoni ambao mtu anao. Glory to Jesus. Now, siku ya leo tutaangalia katika kitabu cha Yohana sura ile ya 15 mstari wa kwanza hadi wa 4. Anasema, mimi ndimi mzabibu wa kweli. Yesu anaanza kueleza na kusema yeye ndiye mzabibu wa kweli, manake yeye ndiye ambaye ni mti wa kweli. Kweli yetu ni yeye. Alafu anasema na Baba ndiye mkulima, lakini anayestawisha na kufanya ule mzabibu uwe hai na uwe imara ni Mungu Baba. Glory to Jesus. Na wanasema kila tawi ndani yangu lisilozaa huliondoa. Manake kila tawi ambalo halizai, kila tawi ambalo halifanyi productivity, anasema yeye hilo tawi halihitaji, analiondoa. Kwa nini? Kwa sababu hali advance the agenda of the kingdom. Maana yake halisababishi ile agenda ya kingdom iweze kukua na kufikia katika kiwango ambacho Mungu amekikusudia. Kwa hiyo kama tawi lazima lizae matunda yatakayosababisha agenda ya ufalme wa Mungu inaweza kukua na kupanuka. Hallelujah. Anasema na kila tawi lizaalo hulisafisha ili lizidi kuzaa.
So now tawi linalozaa, maanake tawi ambalo ni productive, anachokifanya analiprune, analisafisha, analitengeneza, analiweka liwe safi kwa ajili ya kuendelea kuzaa sana. Glory to Jesus. Anasema ninyi mmekwisha kuwa safi kwa sababu ya lile neno nililowaambia. Kaeni ndani yangu nami ndani yenu, kama vile tawi lisivyoweza kuzaa peke yake lisipokaa ndani ya mzabibu, kadhalika ninyi msipokaa ndani yangu. Ukisoma ili andiko unaanza kuona kuna kitu cha tofauti ambacho Yesu alikuwa ana communicate na wanafunzi, anaongea na wanafunzi wake. Glory to Jesus. Anazungumza leo kupitia neno hili kwenye maisha yetu. Anasema sisi hapa tulivyo, wewe hapo ulivyo, maana yake wewe ni tawi ndani ya Kristo. Asili yako wewe ni Mungu. Asili yako wewe umeumbwa kutoka kwa Mungu, umetokana na Mungu. Nao Mungu ambaye ndiye asili yako, yeye ni Mungu anayezaa. Yeye ni Mungu ambaye ni productive. Na ndio maana ukitaka kuelewa ya kuwa God is productive, wewe ni matokeo ya uumbaji wa Mungu. Wewe ni matokeo ya kazi ya mikono ya Mungu. Maisha ulionayo ni matokeo ya kazi ya mikono ya Mungu. Nao mimi na wewe, kwa sababu tumetokana na Mungu mwenye uwezo wa kuzaa, mwenye uwezo wa kuumba, wa kufanya vitu vikawa, ameachilia ile neema, ile nguvu ya kuzaa ndani yetu. Tumeumbwa ili tuweze kuzaa, tumeumbwa ili tuweze kustawi, tumeumbwa ili tulete matokeo katika kila spheres of life, katika kila eneo la maisha. Popote ulipo unatarajiwa kuleta matokeo, matunda. Glory to Jesus. Ukiingia mahali pasipowezekana, unatarajiwa kuleta uwezekano. Ukiingia mahali pasipostawi, unatarajiwa kuleta ustawi. Why? Kwa sababu ndani ya wewe iko nguvu, iko neema, uko uwezesho unaokufanya uzae hata katika wakati ambao sio wa kuzaa. Bwana asifiwe sana. Tunakumbuka Yesu wakati anapita, akapita mahali akakutana na mtini, akautazama ule mtini haukuwa na matunda, na haikuwa ni majira ya mtini kuzaa matunda, lakini mtini ulitarajiwa kuzaa matunda. Lakini ndeni kwa sababu haukuwa na matunda, Yesu akasema mtu asile matunda kwako kamwe, ule mti ukanyauka. Glory to Jesus. Nataka uelewe kitu, Bwana amekupanda katika eneo ulilopo. Bwana amekuleta katika ulimwengu huu ili uwe productive. Usikubali kukaa kama mtu ambaye hana uwezesho wa kuzaa. Glory, glory to God. Hallelujah. Now, nataka uelewe vitu vifuatavyo ili uweze kuzaa katika ulimwengu huu ambao una kila aina ya resistance, kila aina ya obstacles, kila aina ya vizuizi ambao vimesimama kwamba usizae, kwamba usiwe productive, kwamba usilete matokeo. Katika ulimwengu kama huu wenye kila aina ya vizuizi, kila aina ya vikwazo, kila aina ya viunzi vinavyosimama ili usizae, anakuambia kuna namna ukielewa kanuni zifuatazo, you will always be productive. Glory, glory to God. Anasema jambo la kwanza ama kanuni ya kwanza ni kuelewa kukaa ndani ya yeye ambaye ni uwezesho wa kuzaa. Amen. Na tunaposema kukaa ndani ya yeye, maana yake ni kukaa katika kusudi la Mungu ambalo Mungu amekuitia. So the more unaishi kwenye kusudi la Mungu ambalo Mungu amekuitia, the more unakaa kwenye kusudi la Mungu ambalo Mungu amekuumba ili kupitia hilo uishi, you begin to generate, utaanza kuzalisha ile nguvu ya kuzaa. Why? Kwa sababu kwenye kusudi la Mungu utapewa uwezesho wa kuzaa kile Mungu amekusudia. Am I talking to somebody? Hallelujah. Lakini point ya pili ni kwamba anasema ili uweze kuzaa lazima ukubaliane na kusafishwa. Amen. Katika point hii ya kusafishwa, Mungu ana kila kila namna ambayo anaitumia katika kuhakikisha unaendelea kuzaa. Ili uendelee kuzaa ni lazima aendelee kukusafisha, ni lazima upite katika mchakato wa kusafishwa. Na tunaelewa katika mchakato wa kusafishwa kuna maumivu. Why? Kwa sababu unapokuwa unasafishwa unaondolewa vile vitu ambavyo vitakuzuia. Wakati mwingine vinakuwa ni nje ya uwezo, nje ya ufahamu. Wakati mwingine unaona ni kana kwamba vitu haviwezekani, but God is in need of you, na kwa sababu anakuhitaji uzae, atahakikisha anaviondoa. Na ni kitu gani kinatumika kukusafisha? Anasema neno lake ndilo ambalo linatumika kukusafisha. Biblia ya Kiingereza inasema he prunes. He prunes. Now neno kuprune manake ni kukatia. Amen. Kukatia, ili kwamba majani yanapokatiwa vizuri ama mmea unapokatiwa vizuri unajitahidi kuchanua na kuzaa zaidi. Now, wakati unapitia katika ile process ya kuwa pruned by God, pruned by the word of God, kuna certain attitude, tabia fulani, kuna certain understanding, ufahamu wa aina fulani, kuna certain knowledge ambayo unakuwa nayo, maarifa fulani yanatakiwa yakatwe, yanatakiwa yaondolewe. Kuna aina fulani ya maisha ambayo yanakufanya unakuwa very comfortable. Now God wants to prune you from such kind of life that makes you very comfortable where you're supposed not to be comfortable. Anatuma sasa neno lake ili likuchomoe katika kukubaliana na kusafishwa ama to be pruned by God. Lazima maumivu kidogo yatakukuta, maumivu yatakupata pahali ulipo. Yale maumivu ni kwa sababu yanakuandaa kuzaa zaidi. Yale maumivu yanakufanya uzae sana. Ni kama vile mwanamke ambaye yupo katika leba, ili aweze kuzaa ni lazima anapitia uchungu, anazaa kwa uchungu, anapitia katika maumivu, ndipo ana uwezo wa kuzaa. You have to understand kwamba umeumbwa ili uzae. So kubali kukaa ndani ya uwezesho katika kusudi la Mungu, kubali kutengenezwa na Mungu, kubali neno la Mungu likusafishe, likutengeneze katika maisha yako, katika eneo lako la biashara, eneo lako la huduma, eneo lako la ndoa, eneo lako la familia. God has a word to each and every spheres of your life. Amen. Now, nataka niombe pamoja na wewe kwa sababu Yohana anasema watakase kwa ile kweli, na ile kweli ni neno lake. Now, nataka niombe pamoja na wewe ambaye unasema nahitaji utakaso katika maisha yangu, nahitaji utakaso katika kazi yangu, nahitaji utakaso katika ufahamu wangu, nahitaji utakaso ili nizae sana. Glory to Jesus. Let me pray with you. Heavenly Father, in the name of Jesus. Baba Mungu, ninasema katika jina la Yesu Kristo, asante kwa ajili ya neno hili ambalo umelituma siku ya leo kupitia Command Your Day hapa Chomozani, ili Bwana tuzae sana, ili Bwana watu wako wazae sana katika kila aina ya maisha ambayo umewapatia katika kusudi lako, ili waweze kuzaa. Kwa jina la Yesu Kristo, ninasimama kinyume na kila vizuizi, kila aina mipaka, kila aina nguvu, mamlaka, utawala, falme za kila namna zinazozuia kuzaa katika maisha ya mwanamke yule, maisha ya baba yule, maisha ya kijana yule, maisha ya binti yule. Kwa jina la Yesu Kristo ninapiga na kuharibu kila aina nguvu na mamlaka yanayozuia biashara ile isizae, yanayozuia huduma ile isizae, yanayozuia ndoa ile isizae, yanayozuia familia ile isizae matunda na makusudio ambayo Bwana umeyakusudia, katika jina la Yesu Kristo mwana wa Mungu ali hai. Baba, ninakushukuru kwa mamlaka ya jina la Yesu. Natangaza utakaso kwa neno la Kristo katika jina la Yesu. Utakaso wa ufahamu, utakaso wa nafsi, utakaso wa mwili, utakaso wa maisha kwa jina la Yesu Kristo mwana wa Mungu ali hai. Baba, ninakubariki, ninakutukuza kwa kuwa wewe ni mwema, ni katika jina la Yesu Kristo, amen.
Mpendwa mtazamaji, ni wakati mwingine, ni muda mwingine, Bwana Yesu anakupenda sana. Kubali kumpa Yesu maisha yako popote ulipo. Mwambie Yesu nakuhitaji katika maisha yangu. Ulikuwa nami katika kipindi hiki cha Command Your Day hapa Chomozani, nabii wa Bwana Joshua BM, ambaye nimekuletea neno la Mungu pamoja na maombi. Kwa mawasiliano zaidi unaweza ukawasiliana nami kwa namba ya simu ifuatayo 0678422984, 0784222984. Na kwenye mitandao ya kijamii natumia jina la Joshua BM. Popote ulipo, Mungu akubariki sana na kutunze. Shalom shalom.
Command your day. Zishinde vivu na chovu za usingizi. Umeumbwa na ushindi, umeumbwa na uwezo ndani yako. Tamkia asubuhi yako imekuwa.